Ni mojawapo ya vijiji ambavyo vimeshuhudia visa vya uhalifu. Wenyeji hawa hawatawaliwi na shughuli za kuchimba riziki, bali kuuguza majeraha yanayotokana na ukatili huo. Ni visa ambavyo havijashuhudiwa tu katika kaunti ya Bungoma, bali pia kaunti ya Busia. Watu 9 wamepoteza maisha yao na kuacha zaidi ya 100 na majeraha katika kaunti hizi mbili, 5 wakipoteza maisha hapa Bungoma Kusini. Kina mama hawa ambao wametoka kumtembelea mmoja wa aliyejeruhiwa na wanatuonyesha mbinu wanazotumia majambazi hao kutimiza ajenda yao.
Mwizi ndio huyu, mwizi ndio huyu, mwizi ndio huyu, tumemshika, kimbia, ndio huyu, tumeshika, kimbia.
Unafikiria wameshika mwizi wanamchapa, lakini tukawa na wasiwasi, tukaanza kutoka nje. Kufika nje, ukifika tu nje hivi wenyewe ndio wanakuambia majambazi ndio hao. Ukiwafikia hivi wamesimama, wanakukata kwa panga, wanapita tena, wanaanza kupika nduru, wanasonga pengine mahali pengine.
Hata hivyo, baadhi ya wenyeji hawajapata nafuu. Mzee wa kijiji hiki Protas Soita ananisimulia namna alipigiwa simu iliyokuwa ya heri.
Niliipata na nikaweka on, akakata. Akarudisha tena nikaweka on, akakata. Mimi nikaamua sasa kumrudishia. Vile nilimrudishia akaniambia ya kwamba wewe ni village headman ambayo tunatafuta, kwa hivyo kaa chonjo ukijua ya kwamba tuko njiani tunakuja.
Sasa hiyo kwangu tu mimi sijui, nimebaki tu na question mark. Kwa sababu sijui hao watu wanataka nini.
Protas ana jirani yake Wycliffe Simiyu ambaye watoto wake watatu walivamiwa na majambazi hao wanaosemekana kujihami kwa marungu na panga.
Sijaona usalama hata kwanza sisi tuko tunalala nje.
Baadhi ya wenyeji wanakisia kuwa uhalifu huu unachochewa na wanasiasa walioshindwa katika uchaguzi mkuu uliopita. Afisa mkuu wa wilaya ya Bungoma Kusini John Tanoi amesema misako imeimarishwa katika maeneo hayo.
But we are unable to establish the actual motive. As I even talk to you now, I cannot say it is either political or maybe it is a repeat of what was happening other years back.
Ikiwa ni siku moja tu baada ya ziara ya kikosi cha kurejesha amani katika kaunti hizi kikiongozwa na manaibu inspekta jenerali wa polisi Samuel Arachi na Grace Kaindi na mkuu wa idara ya upelelezi Ndegwa Muhoro, namna mambo yalivyo, wahalifu hawa bado nia yao ya kutekeleza uhalifu ingali hai. Kwa wenyeji wa kijiji hiki, hofu imekuwa sehemu ya maisha yao na wana wasiwasi kuwa iwapo visa hivi vya uhalifu vitaendelea, basi maisha ya watoto wao yatakuwa hatarini, kwa sababu wengine wao huraukia shuleni asubuhi na kurejea saa za jioni. Victor Wetende, Citizen Nipashe, kijiji cha Kikwechi, Bungoma.